Lakini kuna kaka yangu hapa ambaye yuko huko kulia, nadhani tutaishia kwake kwa safari ya kwenda huko. Huyu napenda sana kumweleza na kujifaharisha kuwa ni rafiki yangu, kipenzi changu, ndugu yangu, na katika hii safari yangu ya kutafuta elimu ni mtu muhimu sana. Mimi sasa na wanafunzi lazima wajue history kidogo. Nimetangulia kufika Tanga kabla yake, yeye amekuja nyuma yangu, lakini yeye alipokuja akajasoma. Sasa naona hata nyumba zetu zatofautiana, akisimama utamuona. Yeye kajasoma kwa sababu amekuja akiwa ni mtu wa kusoma, mimi nimekwenda cheza. Wakati nikicheza cheza pale, yeye kaingia, naona baada ya kama mwaka hivi miaka miwili toka mimi nifike pale, ameingia amepiga kitabu mpaka nakuja kupata fahamu sasa ya kwamba hapa nafanya nini, natakiwa nisome. Wao wako mbali sana, lakini pamoja na hivyo ile pupa yangu ya kusoma ile sasa nikawa kamata kamata, mara nimshika huyu mara yule, na wao wakawa ni watu walionipenda sana, wakanitakia heri na kunipa miongozo, wakati mwingine kunisomesha. Yeye akanisomesha ilmu la arudhi, na wakaniambia, bwana wewe wajua wewe kichwa, zile darasa tunazosoma sisi zile za mashehe, ingia usome utaelewa darasa zile. Wakati huo wakisomeshwa na almarhum Sheikh Muhammad Abi Bakri, wakisomeshwa na almarhum Sheikh Muhammad bin Ayub, wakisomeshwa na alustadh Sheikh Yusuf Hussein Asuki. Kanaambia ingia usome darasa hizi, na kwa sababu mashehe zetu walikuwa ni vile utakavyoweza kubeba wewe mwenyewe, hutoambiwa kwamba wewe darasa hii haikuhusu, ondoka. Ukienda pale unapokewa. Sasa jamaa mmoja wapo akiwa ni huyu atakayesimama sasa, na mwingine ni Sheikh Shabani Mbwera yule wa kule ambaye wa huko wapi, Mkuranga. Hawa ndio walionishajiisha mimi na kunivuta karibu na kunitaka nisome, na walilahi alhamdu, kweli kile ambacho walikidhania kimekuwa, baadaye wakawa wenzangu. Tumesoma sana jalsa nyingi tumehudhuria pamoja nao, walilahi alhamdu. Huyu si mwingine ni imamu wa msikiti wa Kichangani, kaka yangu, kipenzi changu, ndugu yangu, Sheikh Walid bin Sheikh Alhadi Omar. Karibu Sheikh. Kwa hiyo hawa wamesema ni elimu yako kwa kusoma Bi Ayubu, na hiyo pia. Karibu Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa usalli wa usallimu ala habibihi Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina subul Allah. Amma ba'd. Maneno aliyoanza nayo mhubiri wetu yamenivunja. Sasa mbona mnacheka? Yamenivunja. Sasa kabla hajamaliza nikahamia kufikiri kwa nini anasema hivi, na wakati wenyewe ndio huu wa sasa. Kwa nini mtu mkubwa hivi na jalali yake na satwa Na nafasi aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoisababisha kwa juhudi yake, akaamua kusema hivi kwa ile nuksani niliyokuwa nayo nikagundua kitu, ananituma haraka haraka, imenijia huyu ananituma jambo nalo, kwa vile hadhara tuliokuwa nayo huku juu ni mashehe watupu, hawa hawaguswi na mliwaona namna wanavyosema, lakini kwa sababu tupo katika hadhara ya kielimu, ananituma niseme msingi wa kila kitu ni adabu. Kila kitu. Wakati tuliokuwa nao sasa ni nadra sana, ni tabu. Shekhe mkubwa kama huyu akakwambia, umeona huyu kanishika mkono, huyu kanituma nayo, ni tabu. Ila ni rahisi kumuona shekhe kwambia huyu mwanafunzi wangu, huyu mwanafunzi wangu, huyu mwanafunzi wangu, huyu kanituma. Tumsalie Mtume Muhammad. Tabu. Kusema umeona fulani, mimi yule tena kasema vizuri, jamani, huyu mtu anayekuja mimi nimemtangulia, kanitangulia kwa sababu kazaliwa pale, kakulia pale. Si wengine tumezaliwa mabondeni huko Jangwani, Magomeni. Mwenyewe Sheikh Muhammad Ayub alikuwa ni mtawalidi wa Magomeni. Unajua Magomeni ndio sehemu ya pili duniani kukaba watu. Sehemu ya ngapi? Sio Tanzania, duniani. Iko siku nitakuja nitakupa tafsiri ya neno Magomeni. Haya majina yana athari zake. Zamani ukisema kwa unakaa Magomeni, watu wao. Sasa mimi nimezaliwa huko, nimekulia huko, nikapelekwa nikawakuta. Sasa anasema Sheikh Samir, mudiri wetu, kama alivyoanza mwanzo, tuwasomesheni watoto wetu elimu hizi za dini ya Uislamu, tuwasomesheni. Akatia jambo la kitabia. Kwa nini? Ndugu zangu, niwaambie, masomo yako mengi sana, nadharia hizi ziko nyingi na ziko tele kila siku, kama inavyosemekana elimu ni bahari, lakini hakuna elimu hasa ya ubinadamu isipokuwa elimu ya dini. Hakuna elimu zingine zote mnaweza mkashirikiana. Ushawahi kumwona mbwa wa polisi? Unamjua mbwa wa polisi? Anakamata na anajua huyu mwizi, kasoma yule, lakini bado anao uumbwa mbwa kelbu. Iko siku tu utamjia uumbwa wake yule yule aliyofundisha atalibwa. Mimi nimesafiri juzi, nimepelekwa katika kasino moja, wenyewe wanaita makasino. Akanichukua rafiki yangu mmoja, akamwambia twende nikakuonyeshe vitu. Nimeenda kuona wadudu wana ilmu mpaka ndege anatumwa anakwenda kilomita 10 anarudi. Nimeona juzi South Africa, Johannesburg. Nyoka anafundishwa ili mradi ilmu, lakini sikuona ilmu al-akhlaqi kwa wadudu wale. Hapo hapo cha ajabu, kuna ndege mmoja amekuja kufanya mapenzi mbele yetu. Katumwa huko, karudi, kakaa, kamtafuta mkewe pale pale. Tumeelewana vizuri? Lakini ilmu hii inamtoa mtu katika undege. Babangu alikuwa na maneno, anasema kila mtu anakuja hayawani tu, Yeye na sungura sawa sawa, ana masikio marefu, ana meno chonge, ana kucha. Kila mtu anazaliwa ni chui tu, simba, lakini ilmu ya dini inamtoa katika ule usimba. Ilmu ya dini inamtoa katika usungura. Ilmu ya dini inamtoa katika ufarasi. Ilmu ya dini inamrudisha na kuwa binadamu kamili. Ndio bwana mmoja akasema, innamal umamul akhlaqu ma bakiyat fa inhum dhahabat akhlaquhum dhahabu. Anasema nyumati hizi zote thamani yake kubwa inakuja kwa sababu ya tabia tu. Wawe na kila kitu, lakini wakikosa tabia na wao hawapo. Mtume Muhammad baada ya kuona watu wanapata tabu na yeye, wengine wakimtusi, wengine wakimpiga, khalasi yake ilikuwa alijinusuru vipi? Sababu kuna watu wengine walimchukia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya swala tu. Jamani, tuswalini, lile neno tuswalini, tuswalini likawa kero mtaani, akamtafutia majina. Jamaa, riba haifai, akakasirika. Yeye alikusanya yale yote kwa ujumla, akasema haya maneno, akasema mudiri yake, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Jamani, mimi sikuja kuwafundisha kuswali, sikuja kuwafundisha kuhiji, sikuja kuwaweka mbali na riba na zina na dhulma. Mimi nimekuja kuwafundisha tabia njema tu basi. Hata ukimwona mtu ambaye swali, ile ni mazoezi ya kuwa na tabia njema, sio ndio ishu kubwa. Maswali yule ana tabia njema. Wangapi wanaswali na wakitoka huko hamna chochote? Anaswali vizuri, tena ukimwona pale anaswali kama yule mtu aliyokutikana na watoto wadogo, anaswali na khushui zote. Watoto kama mzee anaswali vizuri, akaangusha na shingo, akasema tena nimefunga. Wangu katulia. Watoto wanafundishwa khushui shule madrasa, wakamwona sasa babu huyu anaswali kama alivyotuambia mwalimu kwa khushui zote. Mzee akaangusha kichwa, akamwambia ana swali. Wapo. Namaliza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazungumzia ugumu wa hilo katika hadithi amepokea Imam Ahmad. Sasa fa idha sami'tumul jabala zala min makanihi fasaddiqu wa idha sami'tumur rajula zala an tibaihi fala tusaddiqu. Sasa mkisikia siku moja jabali mfano la Kilimanjaro au ile milima mirefu duniani ya Everest imetoka huko Istanbul sijui wapi ikaja huku Kahama, na ukubwa wake, mtu akikwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kubali, inawezekana siku moja Kilimanjaro ikahamia Kahama hapa, inawezekana. Lakini ukisikia Walidi ameuacha uwalidi wake, tabia zake, kuwa na wasiwasi kidogo kwamba fulani mwizi, lakini siku hizi alhamdulillah, usishangilie, mjaribu kidogo, weka 10,000 hivi, afaa tazama hivi, akikurudishia ndio huyo alhamdulillah. Tabia ni kitu ghariza. Dini hii, elimu hizi ndio zinazokuja kufanya kazi hiyo. Mwisho kabisa nakupeni mfano kare ili muondoke nao. Unajua magonjwa haya ambayo yanaiadhibu dunia hivi sasa yametengenezwa na binadamu. Labda unaweza kuwa usielewe, nitengeneze maneno. Unajua na una hakika kama haya maradhi makubwa makubwa duniani yametengenezwa na wasomi. Nimeondosha ile binadamu. Nani? Mtu amesoma, ametafawak katika ilmu mpaka akawa na uwezo wa kutengeneza kirusi, ilmu ndogo hiyo, kisha akaiweka laboratory, maabara, kisha akawa na uwezo kwa elimu yake kutengeneza dawa ya ule Ugonjwa. Msomi huyo, kisha inakuja tabia yake sasa ambayo haina ilmu ya dini, kwamba aueneze ugonjwa ule ili auze dawa aliyokuwa nayo apate pesa. Mswali Mtume Muhammad. Hiyo tabia gani inaitwa? Ubinafsi. Kajitizama yeye zaidi, akaacha masalihul umma kwa sababu ya kipato tu. Lakini kilichompeleka pale nini? Ni elimu isiyokuwa ya dini ya Kiislamu. Elimu kaisoma sana, lakini imeshindwa kuvunja tabia mbaya yake ya ubinafsi. Magonjwa yote yote, na tunasema na vyombo vile vinasikika na hatupingwi, kwa sababu waliotengeza wana hakika yanayosemwa ni kweli. Wametengeneza magonjwa mengi na yanakuja, ndio maana unasikia sasa hivi yanaongezeka, phase 1, phase 2, ugonjwa unakwenda hivi. Kichocho kichocho tu, kichocho. Tangu unasikia tende, unasikia kuna tende namba 2, lile guu kubwa. Lakini tazama haya magonjwa, anakuja na ugonjwa, anaona hii mama, ngoja niongeze kidogo. Yeye kwa nini? Anayo ilmu lakini si ya Kiislamu, imeshindwa kuvunja tabia yake. Tuwasomesheni watoto wetu dini ili zivunjike tabia. Cha kwanza, msaada mkubwa watapata kutujua kwamba sisi ni wazazi wao. Usipofanya hivyo, atasoma sana. Mpuuzi wa kwanza itakuwa wewe, mzee wake, ambao hukumfundisha dini na majina anakutafutia. Na cha kwanza utaona tu anakaa mbali na wewe. Atajenga nyumba nzuri, lakini wewe atakutoa pale akutafutie pahala pa kukuweka. Wewe unaitwa profesa, yeye anaitwa profesa, anaitwa daktari, lakini kwa sababu hana dini inayomwambia yule ni nani kwake, wewe una nafasi gani kwake, utakuwa ni mtu wa kawaida na chini ya mtu wa kawaida. Ila ilmu hii unapanga, huyu ni baba, huyu ni mama, huyu ni mjomba, mpaka unakufa una nafasi yako. Mirathi dhawil arhamu zipo, mirathi za huko sijajulikana. Ile ni ilmu hii, mjomba mjomba kweli, baba baba kweli, mtoto mtoto kweli. Lakini tusipowalazimisha watoto na tukafanya kazi hii, bado tutakuwa tunapiga matime, pamoja na elimu nyingi na magari tuliokuwa nayo na dunia na siasa iliyokuwepo, lakini bado tutabaki pale pale. Sisi na bahaim sawa sawa. Wama alaina illa albalaghu mubin. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Uongozi wa Madrasatul Misbah Islamia unakutangazia wewe mzazi, mlezi na Waislamu wote kwa ujumla nafasi za masomo kuanzia hadhana mpaka thanawi, kwa maana kuanzia chekechea hadi sekondari katika masomo ya elimu ya dini. Madrasa ina miundombinu ya kisasa pamoja na ufundishaji ulio bora kwa mwanao. Pia Madrasatul Misbah Islamia ina walimu wajuzi na waliobobea kuwafundisha kwa lugha ya Kiarabu katika masomo kama vile nahau, amthila, kauli fiqhia, sayansi ya Qur'ani na mengineyo mengi. Usajili kwa mtoto unaanzia miaka 3 na kuendelea, na hata mtoto aliyetoka katika madrasa nyingine anapokelewa. Mpeleke mwanao akapate elimu ya dini kwa gharama nafuu. Kwa elimu ya akhira na malezi yaliyo bora kwa mwanao, mpeleke Madrasat Misbah Islamia iliyopo Ilala, mtaa wa Nzasa na Kigoma, au wasiliana na uongozi wa madrasa kupitia nambari ya simu 0778 337 085. Madrasa Misbah Islamia, akielimika mtoto mmoja atapata kuelimisha watoto 1000. Wabillahi tawfiq.